Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, karibu katika kipindi cha Temeke wiki hii, kipindi ambacho kinakuletea matukio mbalimbali yaliyojiri katika halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke kwa wiki nzima. Habari tulionayo leo ni mkuu wa wilaya ya Temeke azindua mpango mkakati wa udhibiti uhamiaji usio rasmi. Kukuletea habari hii ni mimi mtangazaji wako Francisca Msebeni. Mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva amezindua mpango mkakati wa udhibiti uhamiaji usio rasmi. Uzinduzi huo umefanyika leo asubuhi katika ukumbi wa manispaa ya Temeke. Akizungumza wakati wa hotuba yake, Mheshimiwa Lyaniva amesema.
Nashukuru mkuu wa mkoa alizindua, sasa tunaendeleza wilayani, na leo mmeitwa nyinyi watendaji wa mtaa na kata katika hili, na nimeambia ni mpango endelevu, mpango unaoendelea. Kwa hiyo tuuthamini na tujue kwamba tunaweza tukafanya hivi. Labda mimi niseme tu athari ambazo kwa wale ambao hawaelewi, wao wanaona kama ni haki yao. Tuna athari nyingi sana na athari kubwa sana ambazo tunapaswa tuzielewe na tuweze tunazilinda. Athari ya kwanza, ndugu zangu, kama nilivyosema, ni kule kupata nyaraka za serikali isivyo rasmi. Na maana yake kupata nyaraka za serikali, amani ndani ya wilaya ya Temeke, amani ndani ya hiyo eneo husika, upo mashakani kabisa, uko mashakani. Atapata nyaraka, atajua siri za nchi, atapata nyaraka hizo, atapata vyeti vya uraia. Maanake wengine sasa akipata nyaraka atakwenda uhamiaji, atapata passport, atakwenda NIDA, atapata utambulisho wa uraia, kumbe sio kwetu. Kwa nini? Kapata nyaraka. Kwa ndugu zangu, tuiangalie sana. Hii ni athari mbaya sana. Kibaya zaidi, akipata nyaraka atapata kitambulisho kupiga kura. Lakini niwaambie je kwamba ni swala lingine. Unajua athari nyingine kubwa ambayo hamwezi kuiona na ambayo nataka wajue wanaofanya hujuma hizi za kuwavusha hawa, tunaiongezea gharama serikali yetu pasipo na sababu. Maana wahamiaji wakishikwa, kwanza muda ule kesi inaendeshwa na wako magereza, na mahabusu mnajua anataka alishwe na serikali. Kwa hiyo tunaongezea basi serikali yetu, wanakula hela yetu, na mwisho wa siku wanaambiwa warudishe kwao. Sasa hiyo gharama walishwe, wasafirishwe, na hiyo ni mtu mmoja ambaye pengine kapokea milioni 1, kapokea shilingi milioni 2, kapokea kijingajinga, anasababishia hasara serikali kumgharamia mtu ambaye kwa kweli amehujumu nchi yetu.
Naye afisa uhamiaji wa wilaya ya Temeke Mrakibu Jeremia Mwakabinga amesema kwamba lengo la mpango mkakati huo ni kudhibiti uhamiaji usio rasmi, ambapo utekelezaji wake utawashirikisha kwa karibu zaidi viongozi wa mitaa na kata.
Lengo la mkakati wetu huu ni kuanzisha mfumo wa udhibiti wa uhamiaji usio rasmi utakaowashirikisha kwa karibu zaidi viongozi wa mitaa, kata katika kupambana na wahamiaji wasio rasmi kwenye maeneo yao wanapoishi. Hii ni pamoja na kuwajumuisha kwa siku za usoni mabalozi wa nyumba kumi. Mkakati huu umekuja wakati mwafaka na utakuwa mwarobaini katika kudhibiti swala hili sugu la uhamiaji usio rasmi katika wilaya yetu ya Temeke. Hivyo niwatie shime maweo na meos na maafisa uhamiaji na wananchi kwa ujumla kushirikiana kwa pamoja ili kuifanya wilaya yetu ya Temeke kuwa salama. Tunatarajia katika baada ya mafunzo haya ya uwezeshaji juu ya maweo na mameos kutakuwa na kupungua kama sio kutokomeza tatizo la uhamiaji usio rasmi katika wilaya ya Temeke, kuimarisha ushirikiano wa utendaji kati ya ofisi ya uhamiaji wilaya ya Temeke na serikali za mitaa, kwa maana ya kwa maafisa tarafa, WEOs na MEOs.